Kwani tulishawahi kuwa wapenzi? Kwani tulishawahi kuwa wapenzi? Naitwa Tess, ni Mchaga, ila nilizaliwa Arusha katika hospitali ya Mount Meru mwaka 1993, na wazazi wangu walifariki hata sijawahi kuwaona. So nililelewa na bibi, naye alifariki nikiwa darasa la 5. Nikachukuliwa na shangazi yangu ambaye alinilea mpaka nafika darasa la 7. Akaniambia natakiwa nikatafute maisha. Sikujua hata hayo maisha naenda kuyatafutia wapi na vipi na ule umri wangu mdogo. Niliondoka kwa shangazi nikiwa na randa randa. Nina rafiki yangu mmoja akaniambia ana mama yake mkubwa yuko Chalinze, anatafuta dada wa kazi, so niende nikawe dada wa kazi. Nilikubali maana sikuwa hata na pa kwenda, lakini ishu ikaja akawa anataka niende kwa nauli yangu, alafu nikifika atamrudishia mhusika. Na kikweli sikujua hata hiyo nauli nitaipata wapi, maana maisha yangu ndiyo hayo, hata kula yangu ni changamoto kubwa mno. Kuna mkaka nikaongea naye akaniambia kuwa ataniunganisha kwa mtu wa magari makubwa ambayo ni malori, alafu anaweza kuniacha Chalinze, na baada ya hapo nitafika namna kufika ninapotaka kwenda, maana kama nitakuwa nimefika Chalinze nitakuwa nimeshasaidiwa sana. Na kikweli nilikubali. Baada ya siku kadhaa akaniunganisha na huyo kijana. Alikuwa ni dereva wa malori na utingo wake, wakanichukua. Na kama mnavyojua malori yanaanza safari muda wanaotaka wao. Basi safari ilianza saa 7 mchana, kwenye kama saa 5 usiku tulifika sehemu ilikuwa na giza. Nikashangaa yule mtingo anashuka chini, na baada ya kushuka chini yule dereva akanibaka, na tulikuwa wenyewe, so hakuwa hata ana mtu wa kunisaidia. Hata nikisema nipige kelele, nililia sana. Yule dereva akaniamrisha nishuke, na niliposhuka na utingo wake naye akanibaka. Yaani ilikuwa ndiyo mara yangu ya kwanza kukutana na mwanaume, na nimekutana na wanaume wawili kwa wakati mmoja, tena kwa kunibaka. Kile kitendo kilinifanya nilichukie sana tendo la ndoa, na walivyo wanyama waliniacha pale pale. Yaani safari yangu ndio iliishia pale, na hata hakuna nyumba karibu na Kulikuwa hakujapambazuka. Nikaanza kulia kwamba inakuwaje maisha yangu yanakuwa hivi? Jamani, napitia kipindi kigumu hivi katika umri huu niliokuwa nao. Anyway, labda ndivyo ninavyotakiwa kujifunza maisha. Nikawa najiambia na kujifariji pale kwenye mida ya kama saa 12 asubuhi ilipita gari, wakanikuta nimejikunyata, sina hata mwelekeo. Walikuwa ni vijana wawili wa kizungu, wakajaribu kunihoji ila hatukuwa tunaelewana. Wakanichukua tukarudi Moshi, maana tulikuwa tupo Same, tukaenda mpaka Machame. Kumbe wale wazungu walikuja kutalii, walikuwa wanakaa Mronga. Sijui kama nimepatia. Watu wanaishi Machame watakuja kunisahihisha, maana kuanzia nimeingia kwenye ile nyumba sikuwahi kutoka kabisa. Mwanzo walikuwa wananitreat kama mwanafamilia na wananipa mahitaji yangu yote, ila hawakuwa wananiruhusu kutoka kabisa. Sikujua ni kwa nini, na walikuwa wamepanga zile apartment ambayo ina kila kitu. Wao walikuwa wanakuja na mabegi tu, so wakiondoka wananiachia kila kitu, wanaondoka na mabegi yao tu. Sasa siku moja mmoja wao akanifuata chumbani kwangu, alikuwa anaitwa Simon, akaniambia can I fuck you? Nilishangaa maana nilikuwa na waheshimu na nilishangaa kuelewa kizungu. Akanisogelea, akafunga mlango, akanisogelea, akaanza kunilazimisha niangalie naye porno. Sikuwa nataka. Akanisogelea, akafunga mlango, akanisogelea, akaanza kunilazimisha niangalie naye porno. Sikuwa nataka, akaanza kunilambalamba kama paka. Baadaye akaniingilia, nilisikia vibaya. Alafu akawa anasema kuwa nisimwambie mwenzie maana ataniua. Ikabidi nikubali, maana sikuwa na namna ya kufanya tena. Kumbe huyo mwenzake mwenyewe anayeniambia nisimwambie alimuhisi mwenzie, akawa anamfuatilia. So alivyotaka na akahakikisha amelala, akaja naye akanifuata, akawa anataka nilale naye. Sikuweza kukataa, nikalala nao wote wawili kwa wakati mmoja. Nye, yalikuwa ni mateso makubwa sana kwangu ukilinganisha na umri nilikuwa nao, maana ndio kwanza nilikuwa na miaka 16 tu, alafu napitia yote sasa, yote hayo. Hakuna siku huyo mmoja ambaye alikuwa hajui kama mwenzake naye ananilaga. Akatukuta akaanza kutukana, akaanza kunilazimisha nilale nao wote wao, yani Hakuna siku nilichoka kama hii, maana mwili wangu ulikunjwa kunjwa mno, na nilifanya mapenzi na wote wawili kwa wakati mmoja. Sasa kuanzia siku hiyo ilikuwa ndiyo kazi yao, yani wananipa kila ninachokitaka, ila wakihitaji kimwili siruhusiwi kukataa. Na ndiyo yakawa maisha yetu mpaka nikaanza kuzoea kulala na wanaume wawili kwa wakati mmoja. Muda ukaenda na akatakiwa kurudi nchini kwao, na walivyo washenzi wakanichukua field, wakanifungia store, wakaniambia niombe Mungu mtu ahamie mapema kwenye hiyo nyumba kabla vitu vya kwenye friji havijaisha, maana siruhusiwi kutoka. Nikawaharibia CV zao. So wakanifungia store kisha wakaondoka zao. Yani maisha yalikuwa nayapitia. Kumbe Mungu alikuwa ananiandalia kitu bora kuliko nilivyokuwa mule. Nilikata tamaa kabisa na kuamini labda maisha yangu yameandikwa niteseke kila siku, yaani na sikuwa na namna wala akili ya kufanya jambo lolote zaidi ya kumuomba Mungu. Ni kweli niliwachukia sana wanaume na kuwaona kama makatili sana, maana hakuna mwanaume niliyewahi kukutana naye akawa mwema kwangu, na siku zote wananifanyia mabaya tu, kuanzia dereva lori na utingo wake mpaka kwa wale wazungu. Tena wao ndio wabaya zaidi, maana walitaka nifie mule mule ndani. Ila Mwenyezi Mungu ni wetu wote, so ni wetu wote, na siku zote akikupitisha kwenye majaribu anakutengenezea njia nyingine bora zaidi. Basi nilikaa mule nikawa naomba na kusali mno, ila walau Mungu atende miujiza katika maisha yangu. Na ni kweli Mungu alitendea miujiza ambayo ilibadilisha maisha yangu kwa kiasi kikubwa sana. Alitaka niteseke ili baadaye aje kunipa mume na maisha bora ambayo ni ndoto ya kila mwanamke na kuja.